Chifu Nyamironda Mikomangwa Aaron kutokea mkoa wa Mwanza ndani ya jiji la Mwanza, lakini pia ni katibu mkuu wa machifu Tanzania.
Haya, hongereni sana. Hongereni sana, mshuke hapo chini mpewe utaratibu. Kanda ya Mashariki nayo walishiriki makundi mawili, moja nilitambulisha kutoka Morogoro, lakini tulichanganya na Kati ambayo ni Dodoma.
Tamasha hili la Tulia kwa kweli linaamsha hisia na hamasa ya kufufuka kwa utamaduni katika jamii ya Watanzania kwenye mikoa yote, kwa sababu
Nako tumepata mshindi mmoja ambayo ni Ndindo kutoka Nyati Group. Nyati Group.
Watanzania wana asili zao, Watanzania wana mila zao, Watanzania wana utamaduni wao, ni pamoja na ngoma ambazo wanazitumia katika mambo mbalimbali, kuhamasishana juu ya kilimo, kufarijiana katika misiba, lakini pia kuburudika katika masuala ya ndoa, katika masuala mengine mbalimbali ya hafla zao binafsi.
Wote wamewahi kuja kupokea hapa.
Kwa hiyo utamaduni huu ulianza kupoa na kuingiliwa na utandawazi, watu kudharau mila zao, kudharau utamaduni wetu, kudharau ngoma zao na kuingia katika makundi mengine ambayo yanatoka katika jumuiya zingine za nchi zingine.
Sana. Kidogo
Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Tulia ameuamsha na kuufufua utamaduni wa Tanzania, hasa katika ngoma zetu ambazo hakika tunaona kwamba sasa zinaanza kuibua ile ari kubwa hata kwa vijana ambao wanakuwa katika dunia ya sasa.
hongereni.
Tunamshukuru sana, na tamasha hili linaenda linaboreka mwaka hadi mwaka. Mimi nimeshiriki katika miaka 5 mfululizo, ninaona mabadiliko makubwa sana kuanzia wakati tukiwa kule Rungwe, katika mji wa Tukuyu.
Haya, kila la heri, mnashuka hapo chini, mnapata utaratibu namna ya kwenda na Asanteni sana. Mheshimiwa, kwa ruhusa yako wasitoke.
Tumeona jinsi watu ambavyo wanaupenda utamaduni, watu wanavyokuwa wabunifu kufufua, kuuliza wazee wa kimila na machifu juu ya ngoma zilivyokuwa zinachezwa zamani, mavazi yaliyokuwa yanavaliwa na nyimbo zilizokuwa zinaimbwa na maudhui yake.
Kwa ruhusa yako wasitoke, wanataka nipigie. Tumemaliza makundi, lakini kuna kundi Nyati na zawadi ya ziada.
Kwa hiyo hii ni jambo kubwa sana katika nchi yetu.
Kuna zawadi ya ziada Nyati. Judge.
Tunaomba hata wizara husika, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iunge mkono jitihada hizi, ili ikiwezekana hata matamasha mengine madogo madogo yaendelee kufufuliwa kuanzia ngazi za kata, wilaya, mikoa na hadi taifa, na pia matamasha ya kanda kama yanavyofanywa ya watu maarufu kama haya.
Wakati tunafanya mashindano tuna jaji hapo, kuna wengine. Wakati tuna jaji,
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana na ni nzuri ambalo kwa kweli ninashindwa niseme namna gani.
judgment hapo, tuna jaji haya makundi, watu wengine majaji wengine walikuwa wanaangalia utaratibu na mwenendo mzima wa maisha yetu
Mungu ambariki sana Dr. Tulia, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa na moyo wa kuufufua utamaduni wetu.
katika
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Chifu George Gilbert Lioto, ni chifu wa Mbeya.
asiki.
Mashindano ya mwaka huu kwa kweli yamefana, yalipangwa vizuri na kila kitu kimekwenda kadri kilivyopangwa.
Tumebakiwa na makundi mawili ambayo tuliangalia
Kitu nachoweza kuwaambia machifu wenzetu waliotoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ni kwamba huu ni mfano mzuri wa kuigwa.
mmoja mmoja. Basi naanza na kanda Ziwa,
Hata hivyo, wametusifu sana Mbeya, wanasema haijawahi tokea, kwani Tanzania nzima hakuna kitu kama hiki.
mshindi wa kwanza, hakukuwa na mshindi wa pili wala watatu.
Naitwa Antonia Tonisiza, ni chifu kutoka Simiyu.
300,000.
Niko hapa kama chifu na niko hapa kama mwakilishi wa machifu kwa sababu mwenyekiti amenituma kumwakilisha hapa.
Hongereni sana, hongereni sana. Haya, kwa mtashuka hapo chini mpate utaratibu wa kwenda na. Asanteni sana. Haya,
Kwa hiyo pia ni kama ulivyoona nimeimba na ni mwimbaji pia, nimetumbuiza kufurahisha jambo letu hili.
asante mheshimiwa.
Kwa kweli tunamshukuru sana Tulia kwa kutufanyia hiki kitu kizuri cha kihistoria, na sisi tunampenda na ndio maana kila mwaka tunataka kuja kushiriki naye pia pamoja.
Mbeya oye!
Naishauri serikali iendelee kuyaenzi
Utaratibu hapa
shughuli za ngoma kama hivi wanavyofanya, kama alivyotuanzishia Mheshimiwa Tulia, waendelee kumsapoti Tulia kwa ajili ya ubunifu wake aloubuni katika jambo hili.
Kwa jina naitwa Gabriel, chifu kutoka Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kata ya Kia, na mara yangu ya kwanza kuja tamasha hili, lakini kwa kweli umenipendeza sana.
Naomba pia mashirika na makampuni wadhamini pia kuna picha pamoja. Kanda ya kaskazini, asanteni sana wenyeji Mbeya, Songwe, Rungwe, Kyela
Hii ni ya kuigwa, yani ingestahili kila mkoa afanyike tamasha kama hili, anapendeza zaidi, na wananchi anahamasika na anajua hata tamaduni yao ni muhimu sana katika matamasha kama haya.
kwa ajili ya picha. Wenyeji Mbeya, Songwe, Rungwe, Kyela, asante. Baada ya hapo twende, asante, asante, twende kwa wengine, twende makundi mengine, viongozi wa chama tutakuwa nasogea, wadhamini pia,
Nashukuru sana waandishi wa habari. Naitwa Domina William Dodoma, natokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema. Ima yangu ni Buchosa, Kome, Kisiwani. Mimi ni mmoja wapo wa kutoka visiwani kama Samia Suluhu.
mashirika na makampuni, CRDB Bank, Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana ili kongamano kwa ujumla. Hili ni ya pili kuhudhuria hapa, lakini nasema asante sana kwa huduma yake Mama Samia, aendelee kupiga mwingi tu. Sisi machifu tuko mbele yake, tunamfuata yeye kwa maana ya mila na desturi, kufundisha vijana mila na desturi ya kukumbuka tulikotoka. Kwa maana ya nini? Ya kutafuta nini? Mwanamke akitaka kuolewa au kuoa, unaenda mzazi kutangulia kupeleka taarifa kwenye familia unakotaka kuoa. Turudishe mambo ya mila na desturi kama ilivyokuwa zamani.
Naitwa Chifu Hermes Peter Nyarubamba, ni chifu kutoka mkoa wa Kagera Bukoba, pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Machifu mkoa wa Kagera. Kweli kwanza kabisa nampongeza Mama Tulia Ackson, pia nampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuheshimisha sisi machifu, kutuunganisha jamii moja koo moja kuwa kitu kimoja. Tunawapongeza sana, ni wamerudisha heshima, nidhamu na mshikamano miongoni mwa jamii za Watanzania wote. Wameweza kutuunganisha pamoja kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tunawapongeza sana, ni viongozi ambao wako imara sana na waendelee kuchapa kazi. Kwa kweli unaona kwa sasa tumetoka Kagera, wametoka Mwanza, tumeungana kuwa pamoja, wameweka jamii pamoja, tukawa kitu kimoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa kidogo limepotea, kwa sasa wameweza kutuunganisha pamoja. Mama tunamshukuru sana, tunampongeza sana, na Mheshimiwa Spika wa Bunge tunamshukuru kwa kutuunganisha kuwa kitu kimoja sisi wa Tanzania, na endelee kufanya kazi, hata wazee wetu watambariki. Tunashukuru sana kwa niaba ya machifu wa mkoa wa Kagera, wanampongeza sana kwa kutuunganisha, kwa kutufanya Watanzania kuwa kitu kimoja. Tunashukuru sana.
Mimi naitwa Chifu Ndovu Senge wa kutoka Singida. Nimekuja kuhudhuria tamasha hili la Tulia Ackson Dance Festival. Hii nafikiri kwangu itakuwa ni mara ya pili. Hili tamasha linaunganisha watu wengi katika nchi hii na kuwafanya watu wapende nchi yao na kupenda mila na desturi za kwetu. Pia tunamsifu sana mama yetu Tulia Ackson kwa kudumisha na mila na kuwafanya watu kufahamu mila na taratibu na utamaduni wa nchi yao.
Jina langu naitwa Isaac Ole Kisongo Meijo, ni chifu mkuu jamii ya Masai, kama ninavyoambika Laigwana ni mkuu Tanzania. Kuhusu tamasha hili la Tulia, limekuwa ni jambo nzuri, limekuwa tukishiriki kila mwaka. Kwanza kitendo cha kuunganisha machifu Tanzania kupitia mikoa zote. Kama machifu unavyojua kwamba kazi yao ni kuilinda desturi yao kwa makabila yao. Kwa hiyo kwa jambo hili au mheshimiwa maamuzi yake, kitendo alichofanya ametengeneza uzalendo ndani ya nchi, kwamba tutasalisha jamii nzuri ambayo itakuwa inatunza desturi yao kwa kupitia makabila ya Tanzania. Kwa hiyo ni kizuri, na ndio maana tumetokea machifu kupitia mkoa zetu, tumeshiriki tangia siku tatu zote tuko hapa. Kwa hiyo tumefurahia na tunaendeleza kumuunga mkono, na vikundi vyote vimeburudika kupitia makabila, nyimbo za asili ambayo inaasirisha shughuli kama kilimo, wafugaji. Kwa hiyo inafanya watoto wetu au jamii ya sasa waijue kwamba asili yao inatosha kuwa ajira kwa kufanya kazi.